Za jioni. Karibuni sana.
Mheshimiwa Hemed ameeleza hayo ofisini kwake Vuga jijini Zanzibar alipokutana na kufanya mazungumzo na viongozi wa umoja huo kwa lengo la kupata maelekezo kutoka kwake juu ya uboreshaji wa huduma zao. Amesema ni jambo la kupongezwa kwa kufikiria kuanzisha umoja huo wakiwa na lengo la kuzidisha ushirikiano na kutaka kujikita zaidi katika mambo yatakayosaidia kukuza uchumi wa Tanzania.
Na mimi niwahakikishie Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar inayoongozwa na Dr. Hussein Ali Mwinyi itaendelea kukupeni mashirikiano kwa lengo la kuhakikisha kwamba yale mnayoyafanya yanalenga kuinua uchumi wetu wa Tanzania, lakini pia kuwasaidia wananchi wanyonge walio wengi wa Tanzania. Nimefarijika kuona umoja wenu huu, na mimi naamini kitendo chenu cha kuja Zanzibar kufanya mafunzo haya hakiishii hapo, lakini pia kitalenga kutoa msukumo kwa upande wa Zanzibar, hasa kwa ile miradi ambayo tumekusudia kuitekeleza katika kipindi hichi cha serikali ya awamu ya 8 inayoongozwa na Dr. Mwinyi, na yeye mwenyewe ni mdau mkubwa sana wa private sector, lakini na mifuko hii ambayo inalenga kuwasaidia wananchi.
Aidha, Mheshimiwa Hemed ameeleza ujumbe hao kuwa Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar ina malengo mengi ya kukuza uwekezaji kupitia taasisi mbalimbali za kijamii ikiwemo mifuko ya hifadhi ya jamii iliyopo nchini kwa lengo la kuwekeza miradi mbalimbali ya kimaendeleo. Sambamba na hayo, makamu wa pili rais wa Zanzibar ameeleza viongozi wa umoja huo kuwa
mshirikiane na mifuko yetu iliyoko Zanzibar, lakini mhakikishe kwamba mnawekeza katika maeneo ambayo yataleta tija kwa maslahi ya Wazanzibari na Watanzania kwa ujumla, kwenye kuwekeza uwekezaji wenye maslahi na manufaa kwa wananchi wetu. Niwaombe sana umoja huu muendelee kuutumia vyema, lakini muendelee kuhakikisha kwamba mnawekeza katika pande zote mbili za Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
Akizungumza kwa niaba ya viongozi hao, mwenyekiti wa bodi ya wadhamini ya mfuko wa hifadhi ya jamii kwa watumishi wa umma PSSSF Bwana Musa Ibrahim Yombe amemweleza makamu wa pili rais wa Zanzibar kuwa
na sisi tukupe ahadi kwamba tuko pamoja, tutaangalia lile linalowezekana katika maeneo yetu na kwa kuzingatia sheria ambazo zinaongoza mifuko yetu, ili tuone tunaweza tukaja Zanzibar kwa mpango upi ulio salama kwa nia kama ulivyosema ya kuwanufaisha Wazanzibari na Tanzania kwa ujumla.
Nikiripoti kutoka Vuga, Abdurrahim Khamis, ofisi ya makamu wa pili rais wa Zanzibar.